Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrendi kwa mtandaoni. Tupo na mwanadada Kajala ameweza kuandika jumbe tofauti tofauti kwenye Insta story yake kule, kwa sababu anasema kwamba Kajala ni mtu ambaye mitandao ya kijamii kama ni kumsema basi imemsema sana. Ni kuanzia mwaka huu umeanza kule toka tarehe 14 mwezi wa pili siku ya wapendanao mpaka sasa hivi Kajala ameongewa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kama ni mtu wa kujitoa mitandaoni basi angekuwa ameshajitoa zamani, lakini hajali kwa sababu anaamini kabisa hata mkiongea hivi mtaongea mchana na usiku mtalala, mtapumzika tena, mtamka kesho hivyo hivyo, maisha yanaendelea kama kawaida. Rayvanny anasema kwamba kipindi kile zile video zimevuja akiwa na Paula mara ya kwanza alitamani kabisa kuhama Instagram, yani atoke, na anasema kwamba alizima simu kwa siku kadhaa kwa sababu alikuwa akiwasha tu simu, anapigiwa simu, anaambiwa Rayvanny umefanya kina hiki, Rayvanny mamake anaenda mahakamani, huyu juu ni mwanafunzi utafungwa. Kwa hiyo anasema kwamba alipitia wakati mgumu sana. Kilikuwa anasema kwamba kuna faida ya mitandao ya kijamii na pia kuna hasara ya mitandao ya kijamii. Hasara ndio kama hiyo ikitokea sasa, mitandao yote ikaanza kukujadili wewe kwa tena kwa sio kwa mazuri, ni kujadili wewe kwa mabaya. Bora hata Diamond alikuwa anamjadili kwenye masuala ya BET ya matuzo, yenyewe ilikuwa ni positive kwake, lakini unajadiliwa mara ukafungwe, umemdhalilisha mtoto wa watu, umetembea na binti mdogo, si nini nini, wanaume si umeshakuwaje, unajua zile. Kwa hiyo akajikuta anapata situation, anapata wakati mgumu sana, akatamani atoke Instagram kwanza ajipumzishe, akasema kwamba da, nilizima simu kwa siku kadhaa. Kwa hiyo Kajala yeye hajawahi kufanya hicho kitu na naamini kabisa haya mambo yanakuja na kupita. Kwa hiyo siwezi nikazima simu kwa sababu ya kuhofia maneno ya watu, kuogopa mtu fulani ataniongea, atafanya kile hiki. Yeye anavunga na anaenda maisha yake mengine kama kawaida. Sasa ameweza kuposti jumbe tofauti tofauti, anasema kwamba saying sorry when you are wrong does not make you look weak. It's make you feel and anasema kwamba kuomba msamaha kama umefanya kosa haikufanya wewe kuonekana ni mdhaifu, lakini inakufanya uonekane wewe ni mtu ambaye una upendo na ubinadamu ndani yake, kwamba unapokosea, umemkosea mtu ukamwambia kwamba samahani aisee, nimekosea, samahani, naomba unisamehe, haitakufanya kwamba hutaonekana kwamba wewe upo weak, hapana, lakini itakufanya kwamba uonekane wewe ni mtu ambaye uko vizuri, una upendo na una utu ndani yake. Alafu pia inakuja kukuweka wewe huru, inakuweka huru kwa vitu vyako. Ndio maana nasema kwamba neno samahani ni dogo sana, lakini linaweza ikaokoa vitu vingi sana. Unajua hata maanake ukiomba samahani kama vile umesema kwamba jamani naomba yaishe, umeona. Kwa hiyo ukiomba samahani kwa tatizo lolote, hata sehemu yoyote, ukisema samahani, naomba jamani nimekosea, naomba mnisamehe, mtu anashusha hata hasira zake. Kwa hiyo Kajala anasema kwamba saying sorry when you are wrong does not make you look weak. It's make you free and add you the value of love and humanity. Kwamba inaonyesha kwamba wewe ni kiasi gani ulivyo na upendo pia na ubinadamu na utu. Wasema kwa ujumbe huo ukiachia huo, anakuja kuandika tena mwingine sio kwamba I'm happy because no matter what I faced in life God has never left me aside. Kwamba nina furaha kwa sababu chochote ambacho kilichotokea katika maisha yangu na Mwenyezi Mungu hajawahi kuniacha pembeni na kuniacha kando, bali huwa anaenda nami. Kwa hiyo yeye anaendelea kuwa na furaha no matter what ambayo aisha kumtokea. Mnamuongea si nini, ana tabia gani, si ni anamfundisha mtoto wake tabia mbaya, yeye anaendelea tu kufurahi kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa yupo naye siku zote kwenye maisha yake, anaenjoy kabisa. Haijalishi mnamsemaje, haijalishi mnaongea nini, lakini yeye anafurahi kabisa, maisha yanaendelea kama kawaida. Ujumbe mwingine akasema kwamba tegemea watu wachache kutoka kwako. So expect a lot from yourself, kwamba tegemea vichache kutoka kwa watu. Sorry, hapa anasema kwamba tegemea vitu vichache sana kutoka kwa watu na lakini tegemea pia tegemea vingi sana kwenye maisha yako, yani vya kutoka kwenye maisha yako mwenyewe, na sio usitegemee kila kitu kutoka kwa mtu eti yule mtu atanisaidia, alafu unajiwekea hata asilimia 70 ya kukusaidia, alafu eti 30 zilizobaki ndo zitakuwa za wewe mwenyewe juhudi zako. Kwa hiyo Kajala anashauri anasema kwamba siku zote katika maisha jitegemee wewe mwenyewe kuliko kumtegemea binadamu wenzako. Anasema hiyo ndo siri ya furaha katika maisha yako, kwamba hiyo ndo siri pekee ya furaha katika maisha yako. Ukitegemea cha mtu basi usikipe maximum sana, iwe minimum, lakini cha kwako kwamba mimi mwenyewe nitapambana iwe ndo kiwango kikubwa. Hiyo ndo siri ya mafanikio.
Huyu anasema kwamba ujumbe mwingine akaja kwa kusema kwamba ulimwengu utakuhukumu no matter what, ila ishi maisha yako the way you want to. Unacheki anasema kwamba ulimwengu utakuhukumu kwa matendo yako unayoyafanya, kwa vitu vyako unavyovifanya, lakini anakuambia kwamba lakini usijali kabisa, wewe ishi maisha yako jinsi unavyotaka. Kwa hiyo yeye ni miongoni mwa watu ambao wamemsema, wamemtukana, wamemdhihaki, lakini mwisho wa siku anaendelea kuishi maisha yake, hajali kwamba si walisemaga hivi, waliniongeaga hivi, lakini yeye anaishi maisha yake, yuko vizuri sana. Na sometimes ukiwa na spirit ya hivi, hata kufanikiwa unafanikiwa, maana yake unakuwa ni mtu ambaye unapuza vitu ambavyo ni negative na unakuwa unachukua vile ambavyo ni positive unaishi navyo, lakini yale negative na unapotezea kabisa, maisha yanaendelea mengine. Kwa hiyo naweza kusema kwamba big up sana, big up sana, hongera sana kwa sababu unafanya vitu ambavyo ni vizuri. Ujumbe wa kwanza alikuwa ameandika kwamba saying sorry when you are wrong does not make you weak, kwamba kuomba msamaha kikweli katika maisha hakutakushusha thamani yako kwa muonekano ni dhaifu, hapana, ila kutakuongezea, kutakufanya uwe free, uwe huru, na kutakuongezea thamani na kuonekana ni mtu mwenye upendo na ubinadamu. Ulikuwa ni ujumbe wa kwanza. Wa pili akasema kwamba I'm happy, nina furaha kwa sababu matatizo yote ambayo mimi nakutana nayo au changamoto zinazokutana nazo katika maisha, Mungu hajawahi kuniacha pembeni, akakaa pembeni nikapambana peke yangu. Mungu huwa ananipambania mpaka nayashinda matatizo yote hayo unayokutana nayo. Ujumbe mwingine akasema kwamba tegemea vichache kutoka kwa watu, lakini tegemea zaidi vingi kutoka kwako wewe mwenyewe, na hiyo ndo siri ya furaha ya maisha yako. Na ujumbe wa mwisho akasema kwamba ulimwengu utakuhukumu kwa mengi, lakini cha msingi kabisa cha kuzingatia wewe, ishi maisha yako na utafurahi, fanya kile ambacho nafsi yako inataka. Hizo ni jumbe ambazo huwa mara nyingi anapenda kutuandikia kwenye Instagram kule kwenye Insta story, na ni jumbe ambazo by the way zinakuwa zinaelimisha, zinatufunza jinsi ya kuishi sometimes, tuishije, tufanye nini, vitu kama vile. Kwa hiyo hiyo ni jumbe ambazo mwanadada KAJALA kaziandika kwenye Instagram yake, kwenye Insta story. Sijui una maoni gani? Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, basi fanya kusubscribe kuhakikisha tunapata taarifa zote ambazo sisi tunapata nazo kila siku. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.